Na msuluhishi wa mgogoro wa kisiasa wa Burundi, Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, amesema amefanya kila linalowezekana kuhakikisha serikali ya Burundi inashiriki mazungumzo ya amani bila mafanikio. Mkapa amesema hayo wakati wa ufunguzi wa awamu ya mwisho ya mazungumzo hayo yanayoendelea Arusha, na kubainisha kwamba serikali ya Burundi imekuwa ikiomba kuahirishwa mara kwa mara kwa tarehe ya mazungumzo kwa madai ya kumaliza kwanza mchakato wa kura ya maoni ambayo ilifanyika Mei 17 mwaka huu na uzinduzi wa katiba mpya uliofanyika Juni 7 mwaka huu. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Mkapa ameongeza kwamba licha ya matukio hayo kupita na tarehe ya mazungumzo kukubaliwa iwe Oktoba 24 hadi 29 mwaka huu, serikali ya Burundi iliomba tena yasogezwe mbele hadi mwezi Novemba mwaka huu, jambo ambalo amekataa kukubaliana nalo.
To date, as of now, I have received no formal notification from the government of Burundi whether they intend to attend this meeting.
Mazungumzo haya yanaendelea chini ya usimamizi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na yeye atatayarisha taarifa ambayo ataipeleka kwa msuluhishi mkuu Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, na baadaye mwezi ujao msuluhishi Mzee Mkapa anatarajia kutoa ripoti kamili kwa mkutano wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki utakaofanyika mwisho wa mwezi ujao.
Taarifa zaidi kuhusu mazungumzo haya ya Arusha zinaeleza kwamba hadi sasa hakuna ujumbe rasmi kutoka serikali ya Burundi unaoeleza azma yake ya kuhudhuria mazungumzo haya, na badala yake wameonekana wajumbe kutoka vyama vya upinzani na mashirika ya kiraia. Mazungumzo haya yanataraji kufikia tamati Oktoba 29 mwaka huu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.